Pesco. Pesco. Njoo.
Shikamoo blaza.
Umeshindaje?
Safi.
Kwa sasa unatakiwa ujiandae. Ukate nywele zako ili uweze kurudi tena shule.
Lakini blaza, najua watu hangaikia sana mimi na sister wangu. Na pia isitoshe, sisi hatuna pesa. Na nataka kutumia vitu vyenye gharama.
Hata mimi nalijua hilo. Lakini kwa vile kwa sababu mimi ndo nimeamua na pia na jukumu langu pia. Kwa hiyo fuata maelekezo yangu na natakiwa ukate nywele zako. Na sote tumeelewana.
Sawa.
Okay, tuachane nayo. Dada yako yuko wapi?
Dada aliniaga hapa kwamba yeye anaenda kusuka, ila anarudi sasa hivi hapa.
Okay, sawa. Wewe utafanya mambo yako.
Asante.
Sina muda tena kukaa. Naingia mtaani.
Oh, afadhali udugu wangu nimekuona, maana nimetoka kule nyumbani nimekuangalia haupo. Ila sasa udugu wangu umetoka wapi?
Shoga, nimetoka nimeenda kuchukua pale miogo. Si unajua jambo la njaa tena shoga yangu.
Afadhali kwanza nina jambo udugu wangu. Pale kazini kwangu kuna boss kaniita, kaniambia kuna nini, kuna nafasi ya kazi. Sasa nikaona ile jambo nisilipeleke hata mbali. Na udugu wangu nipo naye nyumbani. Jambo nimekuletea wewe mkononi mwako udugu wangu.
Kazi gani kwa shoga yangu? Ile ya pale pale kazini pale?
Pale mimi napofanya kazi pale pale.
Shoga yangu wewe kubali lazima. Na hivi maisha yetu yako magumu.
Kako atakubali kakako. Kako naye mtata.
Maisha magumu shoga yangu atakubali hivyo hivyo, utafanyaje?
Anyway, wewe utajua mwenyewe akubali akataa atajua mwenyewe. Wewe jiandae muda wote kama upo free, mimi nikupeleke.
Mimi sasa hivi.
Kweli? Basi sasa ngoja niende hivi afu jioni kama naingia kazini tutaondoka wote.
Mimi hata sasa hivi. Basi sawa shoga.
Hayo ndugu wangu sasa usisahau.
Usisahau. Wewe ndio usahau.
Hayo ndugu wangu, haya shoga yangu niwahi.
Samahani blaza kama nitakuwa nakuchelewesha kwa mambo yako, kwa vitu vyako ambavyo unaenda kuendelea navyo. Ila kidogo nilikuwa nahitaji niongee na wewe.
Hamna shida. Niulize tu.
Ila samahani.
Bila samahani.
Hivi blaza ushawahi kuiba au ushawahi kumkosea mtu?
Hapana. Sikumbuki kama kuna mtu ashaye kumkosea.
Sawa. Ila nakuona unaishi mazingira magumu sana. Hivi shida ni nini?
Mimi naamini kuishi maisha haya na mipango ya Mwenyezi Mungu pekee. Kwa hiyo sidhani kama kuna mkono wa mtu. Na hata kama kuna mkono wa mtu, pengine kaamua mwenyewe tu kunifanyia mimi hivi. Lakini mimi sijawahi kufikiria kuiba wala kubishana na mtu yoyote yule Kwenye maisha yangu kamwe.
Maana leo nimechukua hatua hii ya kuja kukuuliza wewe. Kila mtu ambaye namuuliza mtaani anaongea swala lako. Huyu anaweza akasema kakimbia kwao. Huyu anaweza akasema na radhi za wazazi wake. Sawa basi, mimi sikumaanisha vibaya kuuliza swali yangu.
Ba, hamna shida.
Nashukuru.
Naona unajiandaa si una safari ya wapi tena?
Ah, si unajua tena nataka nitoke mara moja.
Nina surprise, bonge la surprise. Tena bonge la surprise, sio surprise za mchezo.
Surprise tena. Surprise ipi?
Sasa mimi mzee nimepata kazi. Tena hiyo kazi tukisema tuende nayo vizuri, hey, inaweza kutufanya sisi tukakuamuka kiuchumi, hii nyumba yetu ikapendeza. Hata ndani msosi na kukosekana.
Ah. Sasa kazi ipi hiyo?
Ba tena uko ba. Hey, kuzuri mimi hata nilipoingia nimeenjoy. Kuna viti vya kuzunguka. Ukiachana vitu vya kuzunguka, bosi sasa kaniambiaje? Kadri ninavyozidi kwenda kukaa pale, ninavyofanya kazi vizuri, naongezewa mshahara. Na nikiongezewa mshahara, wewe unafikiria tutatokea nini? Tutajenga nyumba yetu au kama hapo tutaki tuna Costa Bay. Tena uko Costa Bay sio sehemu ndogo, sehemu kubwa tu. Mbona kama kaka hujapenda hii kazi yangu?
Sasa unataka nipende kazi ya baa?
Sasa kazi ya baa ina tofauti gani? Si kama kazi zingine tu.
Mimi najua kabisa kazi za baa zilivyo. Na najua wanawake wanaofanya kazi baa wana tabia mbaya kabisa na maadili mabaya. Na wewe ukienda kufanya kazi baa, najua kitachoendelea kitu gani.
Yaani kaka wewe bwana, sio kwamba kila mtu akienda kufanya kazi baa lazima awe na hivyo vitu au lazima awe na hiyo tabia. Kuna mtu mwingine anakuwa tu ana akili zake mwenyewe timamu. Kila mtu anaenda pale baa anajua na kitu gani anachoenda kukifanya. Na mimi najua nikienda pale najua na kitu gani ambacho nachoenda kukifanya.
Sasa mimi sitaki ufanye kazi baa. Nadhani umeshanielewa. Nisikilize. Najua kwamba wewe ndio ulimtafutia kazi ya baa dada yangu.
Mimi ndo nimemtafutia.
Sawa. Sasa nataka uende ukakutana na huyo bosi wako wa baa. Mwambie mdogo wangu sihitaji afanye tena kazi ya baa.
Yaani hili swala nilijua, yaani yote niliyajua. Yaani niliyajua mimi.
Sorry ajua tu. Nadhani ushanielewa.
Takufa na umaskini wenu.
Sister, mbona kama hauko sawa?
Hivi mdogo wangu, hivi maisha humu ndani unafurahia? Au unaona ni maisha mazuri kukaa humu ndani bila faida yoyote? Mimi nachukizwa sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe hujui tu. Yaani mimi nimeweza kupata nafasi kidogo tu ya kupata kazi. Yaani nimehaswa lakini nimepata kazi kidogo tu. Lakini nampa kaka hii taarifa ya kazi. Baadaye ni support kama mdogo wake, nishike mkono, aseme jamani hii kazi ni nzuri, tufanye, tufight, tuweze kupata maisha mazuri. Lakini yeye ndo anakuwa wa kwanza kwenye ponda. Asa wewe unadhani katika maisha tunaweza tukafika?
Kazi yenyewe kazi gani?
Ba.
Ba. Sister, nadhani unamjua kabisa blaza yetu jinsi alivyo respect. Na pia kazi ya baa sio nzuri. Cha kukushauri naomba umsikilize tu blaza.
Sasa kazi ya baa ina tofauti gani? Wakati kazi ni kazi. Kwani kuna maandiko gani yameandikwa kwamba kazi ya baa ni tofauti na kazi zingine? Kazi ni kazi ambayo mtu ukifanya kazi, kwa sababu ukifanya kazi baa ndio yeye pesa inayokuletea kama kufanya kazi sehemu nyingine yoyote. Sasa mimi ananiambia nisifanye kazi baa, nitaka nikafanye.
Sawa. Mimi najua kabisa upende wa maisha na wala hutaki kuyasikia. Lakini haya ndo maisha yetu. Ndivyo Mungu alimpangia tuishi hivi. Na Mungu huyo ndio ataamua kwa tutoke kwenye haya maisha. Sio kama mimi sipendi ufanye kazi. Lakini sasa inaangalika unafanya kazi ipi? Kazi ya baa. Unajua kabisa kwa mimi sipendi kabisa mambo ya baa. Na wanawake wa baa wana tabia mbaya kabisa yani. Sio wanawake tu. Na kila mwanaume anakuja pale baa, sio kwamba anahitaji kunywa pombe tu. Kila mtu ana mazalimio yake. Au kila mtu ana matamanio yake. Anakuja mtu bana kutamani wewe. Anakushikashika. Hivi nafikiri inakuwaje jambo kama hilo? Unazidhalilisha mwenyewe na mtu anazidhalilisha. Lakini wewe unaona kama mimi nakubana vile, kama mimi nakufungia. Hapana. Lakini sihitaji masuala ya baa kwangu. Yaani sihitaji kabisa niyasikie kwenye akili yangu au kwenye masikio yangu. Nadhani ushanielewa.